Waja'alnaha rujuman lishayatin, na tukajalia hizo ayo matatu tumepamba mbingu kwa nyota na nini, tukazifanya ziwe za kuwarujumu mashaitani. Tulizungumzia mada ya wapiga ramli wa majini, tumekinaika nayo mpaka Waislamu wamechoka. Rujuman lishayatin, kuwarujumu mashaitani. Tulisharehesha mada hii kwa aya nyingi sana, kwa vile ni elimu, tujalie aya ndogo alafu tuendelee. Wa atadna lahum adhaba sa'ir, na tukawajalia mashaitani wenda kunyakua maneno, wahi unapotolewa malaika wanapokezana, tukawaandalia adhabu ya huyo moto wa Jahannam. Allahu akbar, Allahu akbar. Walaqad ja'alna fi samai buruja wa zayyanahu linnadhirin. Aya nyingine, tumejalia katika mbingu mahamio ya nyota na tukaipamba mbingu ya duniani iwe mapambo kwa wenye kuitizama, linadhirin. Wa hafiznaha min kulli shaitani rajim, na tukaihifadhi kutokana na kila shaitani aliyerujumiwa. Aya ziko nyingi Waislamu, aya ziko nyingi. Allah subhanahu wa ta'ala ametueleza kwa kifupi shabaha za kuumbwa mbingu katika hiyo aya. Anasema shabaha ya kwanza pambo la mbingu, shabaha ya pili kuwarujumu mashaitani zile nyota ambazo hazina nuru, huwa wanapigwa mashaitani wanapokwenda kunyakua maneno ya wahi mbinguni, huwa wanapandana umoja baada ya umoja, kama nilivyoeleza katika tafsiri ya Suratul Jinni. Anna lamasna as-samaa fawajadnaha muliat harasan shadidan wa shuhuba. Shuhuba, vijinga vya moto vya nyota vinawavizia. Naam, naam, hatupotezi wakati hapo ndugu zangu Waislamu. Allah akaleta katika ilivyokuwa ada ya Qur'an. Hapo ametueleza shabaha mbili, pambo. Shabaha ya kwanza ya kuumbwa nyota, pambo la mbingu. Shabaha ya pili ya kuumbwa nyota kuwarujumu mashaitani. Hebu sikilizeni shabaha ya tatu. Naam, wa alqa fil ardi rawasiya an tamida bihim wa anharan wa subulan la'allahum yahtadun wa alamat wa bin najmi hum yahtadun. Anasema Mungu ametupia, ameiweka vijingi milima katika ardhi, iwe vijingi vya kuishika ardhi isituyumbishi yumbishi. Kwa hivyo Qur'ani inathibitisha ardhi haitembei. Wana geografia wanababaika eti la terre tourne sur elle-même à 24 heures. Mwendo mliumba terre au Allah ndo aliumba? Alqa fil ardi rawasiya an tamida bihim, tumeiweka milima iwe nguzo za kuishika ardhi isiwayumbishi yumbishi binadamu na vilioko juu ya ardhi. Qur'ani, ardhi haitembei, iko fix, imetulia, imekaza fasi moja kwa ushahidi wa aya za Qur'an. Wa alamat, na tukawekea alama za kujua huku ndio side nord. Wa binajmi, na kwa nyota, hum yahtadun, wao waongoke wajue huku ndio side pole nord nini, wale wote wa mapilote na wanini ufata jiha ya nyota ziko kama huku mashariki huku magharibi. Wa binajmi hum yahtadun, ndio akaeleza Mustafa, mfasiri wa kwanza wa Qur'an, khuliqa nujumu lithalath, nyota zimeumbwa kwa shabaha tatu. Zinatun lisama, shabaha ya kwanza pambo la mbingu. Shabaha ya pili rujuman lishayatin, kwa rujuma shaitan. Na shabaha ya tatu ziongoze wasafiri.
Mtume akasema yule ataigeuza nyota kwa malengo kinyume na wewe matatu, huyo amekufuru, kamkufuru Mungu, kaamini nyota. Naam, kuna hadithi tusoma jioni, hatupotezi muda. Insha Allah subhanahu wa ta'ala. Walilladhina kafaru birabbihim adhabu jahannam, na wale waliomkufuru Mola wao katika hao mashaitani wa kibinadamu, wa kimajini na binadamu, wana adhabu ya moto wa Jahannam. Wa bi'sal masir, mafikio mabaya yalioje. Enyi ndugu Waislamu, hapa ndipo tusimame kidogo kwa ajili ya hutuba yetu ya mwanzo, alafu tuunge kidogo kama aya mbili insha Allah. Barakallahu li wa lakum bilqur'ani alazim wa nafa'ani Allah wa iyyakum bi dhikri alhakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimin min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa innahu huwal barrul karim. Alhamdulillahi alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa al-azizul ghafur. Namshukuru Mwenyezi Mungu tena aliyeumba kifo na uzima ili awajaribu viumbe ni nani atamwendea Mwenyezi Mungu na vitendo vizuri, naye ndio mwenye nguvu, naye ndio mwenye maghfira subhanahu wa ta'ala. Tayib, enyi ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala anazungumzia hali Waislamu ya sisi viumbe tulipokuwa hapa duniani. Wako viumbe waliotutangulia nyumati ziliyopita, wakaufata ulimwengu, wakauchezea ulimwengu, na ulimwengu ukawachezea, leo ukawatupa mkono. Allahu akbar. Anatueleza Allah subhanahu wa ta'ala hapa, Waislamu, ndipo nitakuja kukuesulieni niingie katika hizi aya, tuingie vizuri kama vile Qur'ani ilivyo. Hii fani tumeiweka nyuma, hivi sasa itabidi tusonge nayo mbele, kwa sababu tunao Waislamu wengi maskini wamelala, hawaamki, hawataki kutizama ulimwengu wa Qur'ani unakwenda vipi. Allah ametukumbusha mambo muhimu sana. Ameanza kuifungua surati Ankabut kwa kuambia watu kwamba hivyo Waislamu wanafikiri kwamba watakuwa tu katika hivyo raha. Atatuletea mitihani ili awajue waaminifu na waongo, na akaeleza kuna baadhi ya watu anafanya mambo ya Mungu, akipata tu fitna kidogo za watu anajalia fitna za watu kama adhabu ya Mungu. Akaendelea akatuletea kisa cha Mtume Nuh. Baada ya kisa cha Mtume Nuh akatuletea kisa cha Mtume Ibrahim. Baada ya kisa cha Mtume Ibrahim akatuletea kisa cha Mtume Lut. Baada ya kisa cha Mtume Lut akatuletea kisa cha Mtume Shuaib. Baada ya kisa cha Mtume Shuaib akatuletea kisa cha Qarun, Firaun na Haman. Hapa ndio nagusia. Sikia vile Mungu anasema, wa Qaruna wa Firauna wa Haman walaqad jaahum Musa bilbayinati fastakbaru wama kanu sabiqin. Na huyo Qarun na Firauni na waziri wake Haman Musa aliwajia na ubainifu, miujiza iliyokuwa ya wazi, wakafanya kibri, wala wao hawakuwa wenye kumshinda Mwenyezi Mungu. Waislamu, tampa penye nimesimamia katika aya niwaonesheni uhusiano wa Qur'ani. Qur'ani hii inaiangazia Qur'ani aya nyingine ili ifahamike. Tayib, anasemaje? Fakullan akhadhna bidhambi, kila mmoja katika hizo nyumati tulimchukua kwa dhambi zake. Kila umma Mungu anasema tuliwaadhibu kwa dhambi zao. Fakullan akhadhna bidhambi faminhum man arsalna alayhi hasiba, wako katika hizo nyumati tuliowaangamiza kwa kuwatumia kimbunga cha changarawe. Wa minhum man akhadhathum as-sayha, man akhadhathu as-sayha, na wako miongoni mwao tulimtuma Jibril apige kelele, wakalala katika nyumba yao. Mungu Mtume Thamud, Nabii Saleh akawapa muda kaumu Thamud siku tatu, fa asbahu fi darihim jathimin. Jibril alipiga kelele umoja, wote wakafa wamepiga magoti katika majumba yao. Watu wa Mtume Saleh, Mungu aliwaua kwa kelele wa Jibril sayha. Wa minhum man khasafna bihi al-ard, na wako wengine tuliwachukua kwa adhabu ya kuangamiza, kuwadidimiza katika ardhi. Nani? Karun na jamaa zake. Karun na jamaa zake. Wa minhum man aghraqna, na wako miongoni mwao tuliowagharikisha. Firauni na majeshi yake waligharikishwa ndani ya bahari. Qaumu Lut, mbingu iligeuzwa, ardhi ilipandishwa ikageuzwa juu ikawa chini, wakateremshia mvua ya mawe. Ad waliteremshiwa upepo. Jumatatu tumeisha aje Waislamu? Hatukupigwa kwa mvua ya upepo na mawe, watu wanazama. Aghraqnahum wama kana Allahu liyadhlimahum, haikuwa Mwenyezi Mungu awadhulumu, walakin kanu anfusahum yadhlimun, lakini wenyewe nafsi zao ndio walidhulumu kwa kufanya maasi. Fakullan akhadhna bidhambi, kila mmoja tunamchukua kwa maasi yake. Wallahi, niko na dereva wangu tunapita Ijumaa tatu, lile tukio manyumba mpaka hivyo watu wako wanaokotwa maiti baharini, watu wako wanakufa. Wallahi, Mwenyezi Mungu waelekeze Waislamu. Kila mara naombeni hiyo dua, mwe mnaniombea balaa, mnacheka nife, lakini mtaelewa mwisho wa hii maudhui, mtaona furaha yenu kama nilivyokuelezeni Ijumaa iliyopita. Mtaona Sheikh, mtaona watu wakiwa na neema waionagi mpaka iondoke. Mtaona nyinyi. Subhanallah. Shekhe, ndugu yangu Muislamu, Shekhe, unafurahia kifo cha mwenzako, tena kiongozi, kifo chako wewe. Mtasikia hadithi ya Mtume, anaulizwa Mtume, ya Rasulallah, man aqyasu nnas, nani mwenye akili zaidi katika watu?
Maswahaba wanamuuliza Mtume, Waislamu, ndugu zangu Waislamu, someni dini, Ijumaa ikutosheni jamani. Mnanisikitisha, niko nasema roho inadondoa machozi. Man akyasu nnas, nani mwenye akili zaidi katika binadamu? Sikieni jibu la Mtume, sikieni jibu la Mtume. Aktharuhum lilmaiti dhikr, lilmauti dhikr. Mwenye akili katika watu wote sote tulioko msikitini, mwenye kukumbuka sana kifo kuliko wenzake wote. Waislamu, Waislamu, anaeleza mshairi, anasema almautu kas, kifo ni gilasi ya kunywia. Ma minna min ahadin illa sharibuhu, hakuna yoyote katika sisi isipokuwa atanywa ndani hiyo gilasi. Anaambiwa kiumbe bora kuliko sisi wote walimwengu, Mtume Muhammadin. Sikieni vile Mungu anamwambia Mtume. Kama Mtume aliambiwa hivi ndiyo kiumbe bora, mimi na wewe, mazungumzo yetu, mabaraza yetu yanamuudhi Mungu. Kuna sana pita hivi natama aya za Qur'ani, nasema labda ardhi itadidimia hapa, iwadidimize hawa watu kwa mabaya ya mabaraza yetu. E Mwenyezi Mungu, unamwambia kipenzi chako aje, acha mimi na wewe. Allahu akbar. Ma ja'alna libasharin min qablika al-khuld afa in mitta fahumul khalidun. Ewe Mtume, hatukumjalia kiumbe yoyote wa kabla yako kuishi milele. Je, ukifa wao wataishi milele? Mtume ndio anaambiwa na Mwenyezi Mungu, sio fasi moja. Kama mtume kipenzi cha Mungu anaambiwa haya, mtasikia katika hadithi ya kifo cha mtume, maradhi mtume aliyefishwa. Aisha amelala kwa mapaji ya mtume, mtume amelala kwa mapaji ya Aisha, anasema ah, mtume anashtuka, ah, inna la mauti sakarat, Allahumma a'inni ala sakarati almaut wa ghamarati almaut. Mauti na misukosuko na ulevi na shida. E Mwenyezi Mungu, nipunguzie ulevi wa kifo na misukosuko ya kifo. Mimi na wewe ndugu yangu tunakunywa kahawa, swala ya jamaa inaswaliwa, tunaikaa, imamu anatoa salamu, tunaingia msikitini, Mungu anaturehemu, kahawa inateremka. Mimi na wewe tutamwambia Mungu nini? Anaambiwa kiumbe bora, anaomba Mungu ampunguzie ulevi wa mauti. Mimi na wewe, mimi na wewe, swala ya jamaa inaswaliwa, tuko tunakunywa kahawa, tunateta. Mimi swali na swali nyuma yake, ngojeni, salamu alaikum wa rahmatullah, salam dona yani Allahu akbar, Allahu akbar. Una haya kibaraka, una haya wewe, tayarisha jibu utalomwambia Mwenyezi Mungu. Allahu akbar. Waislamu, Waislamu, sikilizeni Qur'ani. Allah Allah ndio anatuambia jamaa, siku ile ya lile tukio la usiku, mtu ana na watoto wake, watoto wanane, anaamka wote hawako, waenda kuogota kama baharini, wanne Yeye anabaki hivi, wanamweka hivi, anapoteza fahamu, kalala nao wazima. Wengine wanasema kwamba mvua itaisha tukaone machi. Allah anatukumbusha kabla sijaendelea, hizi aya ziko hapa, inapaswa mimi na nyinyi zinatukebura twende hange. Kesho ni mimi au ni wewe shekhe? Usifurahii mimi tu, hapana, hapana. Sikilizeni Qur'ani. Walau anna ahla alqura amanu wattaqau lafatahna alayhim barakatin minas samai wal ard walakin kadhabu faakhadhnahum bima kanu yaksibun. Am amina ahlul qura an ya'tiyahum ba'thuna bayatan wa hum naimun. Anasema Mwenyezi Mungu kwamba laiti watu wa miji wangeamini wakamcha Mungu, tungewafungulia milango ya baraka mbinguni na ardhini, lakini walikadhibisha, tukawachukua kwa adhabu. Wahum, utafikiri aya imeteremka Jumatatu? Aya imeteremka Jumatatu? Hakuna. Iliteremka zamani wakati wa Mtume, ikawajia adhabu yetu ikawachukua. Wahum naimun, wako usingizini. Mtu anaamka, wanangu wako wapi? Wamekwenda, wako baharini. Adhabu ya Mungu imekuja usiku. Qur'ani muujiza, itakuwa mpya mpaka siku ya Kiyama. Allahu akbar, Allahu akbar. Msifikiri kama ilikuja siku ile utakuwa kila siku ni usiku tu. Awa aminu ahlul qura an ya'tiyahum ba'suna duhan wa hum yal'abun. Je, wamo katika amani watu wa miji, adhabu yetu kuwajia mchana wako wanacheza duha wa hum yal'abun. Tunapita shekhe, wako wanaokuwa maiti Jumatatu kama saa 6:30, watu wako wanacheza jasmine, wanacheza twarabu keke keke, wa hum yal'abun, kama vile vile ile aya hawezi kukhalifu aya. Ndugu zenu wameangamia kwa mabaya yetu, bado tunacheka Waislamu. Tulikuwa juzi hapa, ni nafikiri ni Ijumaa Alhamisi jana, tunatoka pale mlangoni, kijana mmoja anasema ile mvua inaanza tena, ile mvua inaanza tena. Mwa mnaanza haitapiga tena. Iko ile mvua iko. Mimi na wewe ndugu yangu tutengeneze uhusiano wetu si na Mwenyezi Mungu. Hapa ndio nitakuja, kumbukeni penye tumesimamia. Idha ulqu fiha sami'u laha shahiqan wa hiya tafu takadu tamayyaz. Uislamu hapo ndio kuna mabomu na kuna aya zitafasiri hizo aya hapo. Twende polepole insha Allah mpaka mwisho wa Suratul Mulk, tuone Qur'ani yale Mwenyezi Mungu alitaka kutufahamisha. Ataingia motoni alaumu nafsi yake, ataongoka amshukuru Mwenyezi Mungu. Ma farratna fil kitabi min shay'in, hatukupuuza lolote kitabuni. Hapa ndio maondokeo yetu. Allah ametaja Watu waliowatumia kimbunga cha changarawe wakaangamia duniani, watu walioangamizwa kwa ukelele wa Jibril, watu ambao aliwadidimiza katika ardhi, na watu ambao aliyewagharakisha ndani ya mabahari na maji, kama gharka ambayo tulipata. Tumuombe Mwenyezi Mungu atunusuru Waislamu. Tutaomba wale wa kameramen mfanye kazi, ni mada kama hizi ziwe na à l'aide d'un croquis, aya zisomwe watu waone hivi waseme kumbe Qur'ani iliyazungumza haya. Waislamu ni neema kuwa na mwanachuoni ambaye yeye ndio darubini anatuonea mambo yenye kutoka mjini. Pako watu wamekufa, we yeye yuko zake leo mkisa cha Firauni na Musa. Mama tunasali Asiatike mama, ule Mwarabu katupa kisa cha Shuaibe. Shuaibe sisi tuko tunazama, wataokoka watu kisa cha Shuaibe, wako wanazama, tujirejei. Dhahara alfasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidi nnas liyudhiqahum ba'dha alladhi amilu la'allahum yarji'un. Vinadhirika vifo barani na baharini ili Mwenyezi Mungu awaonjeshe watu baadhi ya yale mikono yao iliyachuma, huenda watakumbuka warejee kwa Mwenyezi Mungu. Thumma sallu ala rasulillah bi amri tanzili min rabbikum inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslim. Allahumma salli wa sallim ala abdika wa rasulika Muhammad warda allahumma an khulafai rashidin wa man ba'dahum wa minna ma'ahum bikaramika wa hifdhik wa ihsanika ya rabbal alamin. Allahumma adkhilna birahmatika fi ibadika as-salihin. Allahumma adkhilna birahmatika fi ibadika as-salihin. Allahumma adkhilna birahmatika fi ibadika as-salihin. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba. Allahumma ij'alna hudata muhtadin. Allahumma ij'alna hudata muhtadin. Allahumma rabbana la tuhlikna bima fa'ala as-sufaha'u minna. Allahumma rabbana la tuhlikna bima fa'ala as-sufaha'u minna. Ibadallah, inna Allah ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha yadhkurukum washkuru ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Aqimis salah.